Ati sasa kuna wanaume tano ati wameketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya.
Hakuna.
Ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe chukua 10%.
Hiyo ni uongo.
Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, my friends, serikali ya Kenya si yenu. Serikali ya Kenya ni ya wananchi hawa wote.
Nimeona huyu Kasongo jana akilia
Continue.
akisema ya kwamba ati kuna wanaume watano wanakutana ati kugawa serikali.
Si ndio?
Huyu Kasongo hana habari, amechanganyikiwa. Huyu Kasongo amechanganyikiwa. Sasa wewe bwana Kithinji, katibu aretwo atia ateu?
Hey!
Wewe bwana Kithinji, listen here. Wewe huna habari. Hao wanaume watano wanakutana na mama moja, hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani.
Wale majamaa ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, barabara hawajui, akili hawana. Sasa
Hiyo ndio kazi iko mbele,
hamwezi kuketi chini kwa mkahawa ati mnagawa serikali ya Kenya ati 50%, sijui 20%, sijui ngapi.
Na hakuna mtu anagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani.
Hiyo ni ndoto ya mchana bwana, hiyo haiwezekani.
Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Hiyo ni propaganda ile umezoea kwa magazeti, ile unalipa ati kuna watu wanakutana kugawa serikali.
Wacheni kiburi na madharau. Serikali ya Kenya ni ya wananchi wote wa Kenya.
Wakenya wametuambia tushikane, kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua, wale wengine umesema wapigwe risasi muuu. Masomo ililetwa na Kibaki umeharibu, matibabu ililetwa na Uhuru umeharibu, biashara imekwama, mashamba ya watu maskini umechukua. Wakenya wanatuambia tukusafirishe uende nyumbani. Kwa hivyo ukiona hiyo wanaume tano na mama moja wakikutana, wanatafuta mtu mmoja ya kupeleka wewe nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye.
Wao ndio watu tutashindana na wao. Na nyinyi msijali. Wale mimi nashindana na wao ni watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda. Ama kwani hamjui? Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Wakikuja hapa utawasikia wakisema one term, Kasongo, sijui nini. They have no plan.
Unajua tangu alienda pale Kisumu, pale Bondo kulia machozi ya uongo, akisema atanalia mambo ya Raila. Kalonzo akaenda pale, Mama Aida na wote familia wakasema wanatambua Kalonzo. Huyu Kasongo amechanganyikiwa.